Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo darasa la tano almaf'ul bihi. La leo tutaendelea na mazoezi sehemu ya tatu. Tutaendelea na swali la nne ambalo linasema da fa'ilan wa maf'ulan bihi likulli fi'lin min al-af'ali al-atiya. Da fa'ilan, weka mtendaji, wa maf'ulan bihi, na mtendwa, likulli fi'li min al-af'ali al-atiya, katika kila kitendo miongoni mwa vitendo vifuatavyo. Kwa maana umepewa vitendo hivi na unahitajika uweke mtendaji wa hicho kitendo na mtendwa. Tukapewa qata'a, alikata; nadhafa, alisafisha; akala, alikula; yahmilu, anabeba; yaghsilu, anaosha; ihtarama, alimuheshimu; aqaba, alimwadhibu; na yahfadhu, anahifadhi. Nitasoma baadhi ya sentensi ambazo nimezitunga hapa, pia nitawatumia katika makundi yenu. Tukianza na qata'a. Qata'a Husainul habla, alikata Husaini kamba. Qata'a Husainu, Husainu ndiye fa'ilan, mtendaji, kufanya kitendo cha kukata. Alhabla, kamba, ni maf'ulan bihi, ni mtendwa, amefanywa kitendo cha kukatwa. Kwa hiyo nikasema qata'a Husainul habla. Pia vile vile kwa kuzingatia sheria kwamba fa'ilan lazima iwe mbele ya kitendo, ndio maana nikasema qata'a, kisha nikafatiza kusema Husainu. Alafu tena fa'ilan ni marfu', anakuwa na rafu, kwa maana anakuwa na dhamma mwishoni, Husainu dhamma mwishoni, na maf'ulan bihi anafata baada ya fa'ilan, alhabla. Na maf'ulan bihi moja ya sheria yake ni mansub, anakuwa na nasbu, anakuwa na fatha mwishoni. Ndio maana nikasema habla, sio hablu, alhabla, fatha mwishoni kwenye lam. Tuendelee na nadhafa, alisafisha. Nadhafa aliyul ghurfa au nadhafa aliyul ghurfata, sawa, kwa maana alisafisha Ali chumba. Ali ndiye fa'ilan na al-ghurfa ndiye ndo maf'ulan bihi. Naendelea na akala, alikula. Akala tiflu tamra, alikula mtoto tende. Tukiendelea na yahmilu, anabeba. Yahmilu al-akhu sayyara, anabeba kaka gari, anabeba kaka gari. Yaghsilu, anaosha. Yaghsilu alwaladu thawba, mvulana anaosha nguo au anaosha mvulana nguo. Ihtarama, alimuheshimu. Ihtarama talibu almuallima, mwanafunzi alimuheshimu mwalimu. Aqaba, alimuadhibu. Aqaba alabu tifla, baba alimuadhibu mtoto. Yahfadhu al-ukhtu al-Qur'ana, yahfadhu al-ukhtu al-Qur'ana, dada anahifadhi Qur'an, dada anahifadhi Qur'an. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sentensi ambazo nimetunga, na nyie pia mnaweza mkatunga na sentensi zenu tofauti na hizi. Tukiendelea na swali la tano, anatuambia ij'al ahada al-ismaini alladhaini baina qausaini fa'ilan, jalia moja ya majina mawili ambayo yapo katika mabano. Jalia moja kati ya majina mawili ambayo yapo katika mabano fa'ilan, huwa ni mtendaji, kwa maana jalia jina moja liwe mtendaji, pia wal akhar, na lingine maf'ulan bihi liwe mtendwa. Fi jumalin mufida, katika sentensi yenye kufidisha, yenye kutoa maana au yenye manufaa. Maana umepewa majina mawili kwenye mabano, ufanye jina moja kuwa mtendaji na jina lingine kuwa mtendwa, au mfanye huyo awe mtendaji na huyo awe MTENDWA. Sawa, kwa maana ufanye jina moja kwa fa'ila, nyingine liwe mafuulan bihi. Tukapewa alwaladu mvulana, almau na maji katika mabano, asafinatu meli, alhawau hewa, alharu paka, allahmu nyama, arrisala ujumbe, alkhadimu mjakazi, alghazalu swala, alasadu simba, atilmidhu mwanafunzi, addarusu somo. Naam, nikianza hapa kwenye alwaladu na almau, mimi nikasema yashrabu alwaladu almaa, yashrabu alwaladu almaa, mvulana anakunywa maji. Tukija asafinatu alhawau, nikasema yahruku alhawau safina, kwa maana hewa inapeleka meli, hewa inapeleka meli au upepo unapeleka meli. Alharwa na allahmu, nikasema akala alharwa allahm, kwa maana paka alikula nyama, paka alikula nyama. Nikasema hapa arrisala na alkhadimu, mazaka alkhadimu risala, kwa maana mjakazi alichana ujumbe. Kwenye alghazalu na alasad nikasema akala alasadu alghazala, simba alimla swala. Na hapa atilmidhu na ad-darsa nikasema akmalu talibu darsa, mwanafunzi alikamilisha somo, mwanafunzi alikamilisha somo. Naam, kwa hiyo hizo ni baadhi ya sentensi ambazo nimejaribu kutunga kulingana na hayo maneno mawili ndani ya mabano, na nyie pia mnaweza mkatunga zingine za kwenu, pia mkaja na sentensi zingine tofauti na hizi. Na barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.